Kumbe Hamisa hajawahi kabisa kuombwa kuwazalia watoto wanaume wenzake wa sasa hivi. Inawezekana ulikuwa unajiuliza pia kwamba shemeji Rick Ross inakuwaje sahihi hapa kuhusiana na mtoto, lakini pia ulikuwa unajiuliza kuhusiana na mwamba ambaye ametoa Range Rover na kwa nini sahihi hapa hatuoni tena Hamisa Mobetto akijihusisha na mambo za ujauzito. Bwana bwana, hili jambo iko very deep. Sema nini? Wewe nipe sikio lako afu mimi nitakupanga kila kitu kile ambacho Hamisa Mobetto ameweza kutujuza. Unachokitizama ni Hot Chamber. Mimi najua niko na wanangu ndugu zangu kibao kutokea TZA, nje ya TZA. Sema ni promise pia wanangu kwamba nitapita na majina yenu. Yaani kuna wale ndugu zangu waga mnaandika comment, mimi nazipendaga kinoma noma. Sema kuna wale wanangu pia huwa mnadropisha zile vitu vyenu. Sawa, mimi nitahakikisha nawapashia rauti zangu kibao kutokea popote ambapo mnaitizama Hot Chamber. Zanzibar pia niko na wanangu kibao. Plus 254 Kenya pale, bila kuwasahau Burundi, Rwanda. Rwanda pia niko na mwanangu Moko hivi, bila kusahau UK kule, wa kutosha kabisa mnaitizama Hot Chamber. Haijalishi unaitizamia ukiwa wapi, yani ni wewe tu. Upo zako magetoni, umechili mwenyewe, umechili na mwenza wako, ni sawa pia. Najua huenda saa hii hapo na refresh mind yako kidogo. Bana, baada ya kazi hapa na pale inakuwa fresh sana. Kama ni home pia safi sana, inapendeza kinoma noma. Punguza mawazo yako, refresh mind yako kwa kuitizama hii hapa Hot Chamber. Nitafanya hivyo ndugu zangu, na I promise you. Dar es Salaam Tanzania, Green City Mbeya, Roxy Mwanza, Tanga, bila kusahau Moro Town. Niko na wanangu kutokea K Town pia, Swaksi kule. Yaani natamani ningepita na nyinyi wote. Sema time yetu sasa, tutakesha kupeana shout out kibao hapa. Na nimekujuza pia kuna yule mwanangu anapendaga maraksi kibao, anasemaga mimi nimekuwa wa kwanza, so nataka likes za kutosha wanangu. Mwe mnamwagia likes zake zinakuwa zinapendeza sana. Au vipi vipi bwana? Sema sisi ni family, so inabidi tupendane bwana, au vipi? Na wish pia one day tutameet, tutabadilishana mawazo na mastori mengine kibao. Bwana, turudi kwenye jambo ambalo limetuweka hapa. Au vipi bwana? Mambo ya salamu, tutasalimiana mpaka tutakesha. Hamisa kwa mara ya kwanza nafikiri ameweza kujibu kile ambacho watu wengi walikuwa wanategemea, kwa sababu hapa katikati pia kulikuwa na story mingi sana kwamba bidada inawezekana ni mjamzito na vitu kama hizo hapo. Baadaye tukaenda tukaona tena, hey, mbona flat tena ili tumbo tuliambiwa mjamzito. Hivi nakukata vipi hii hapo ukiambiwa crush wako maybe mjamzito? Haya bwana, sawa. Najua kuna wakurungu wengi tuko mtaani, mmeziambia bebezi zenu. Yaani natamani uniambie hichi kitu kabla sija kuzamisha kwenye story. Ushawahi kumpanga mwanamke wako kwamba mimi nataka tuwe na mahusiano, nampa maji zawadi na madude kibao, lakini maybe tufanye tu kwenye huku uswazi kwetu tuna tabia moja ya kulipia na kodi. Yaani maybe unailipia PC yako kodi na nini, lakini unaiambia kwamba bwana mimi nitakulipia makodi na vitu vingine kibao, lakini sitaki unizalie kitu kinaitwa mtoto, au vipi? Bwana, hii inakaaje? Mnakuwa mna future kweli? Yaani vile futule. Sasa I'm happy sana kuzungumza hivi. Bwana, hivi ndivyo Mobetto Hamisa ametujuza kwamba bana, mwanaume kwanza aliyempa gari Hamisa amedai kwamba huyu mwamba alimpanga Hamisa kwamba mimi sitaki unizalie. Bwana. Tena kujuze tu kwamba si huyu tu aliotoa hilo range. Sio mzee wa range tu peke yake ndo alimwambia Hamisa eti sitaki mimi unizalie. Lakini pia wengine ambao wamepita nao nyuma, ila hawa wawili sasa ndo walikuwa kupe wale ving'ang'anizi, yani mimi nataka baby, unajua zile. Huyu ni Chibu Diamond Platnumz alihitaji mtoto akapewa. Yaani ile nataka unatoa. Lakini pia blaza yangu Majizo alitaka mtoto pia akapewa. Nataka unapewa. Hawa wawili ambao wamewahi kuzaa nao, hawa walitaka watoto na Hamisa akopesha akatoa. So hawa sasa hivi wengi hawajawahi kumdai mtoto, na anasema yeye mwenyewe kwamba hawakutaka awazalie, yani wao hawajawahi kumwambia eti wanahitaji awazalie. Washikaji ni kama hawana future kabisa ya watoto. Sema kwake yeye amesema ni kitu kizuri kwa sababu hawishi sana kuzaazaa watoto. And kitu kingine pia maybe unajua kuna wanaume siku hizi anza akakwambia bwana, ukiwa mjamzito mimi nakupa range. So kwa upande wake imekuwa ni tofauti. Washikaji hawataki kutoa range kwa sababu mjamzito watu. Lakini nafikiri Kwa time yake atakapoona huyu naweza nikamzalia mtoto what, itakuwa kitu kizuri kwa upande wake. Sema tukirudi kwenye vitabu vya dini, Hamisa hapo umetupiga dada, kwa sababu hizi mambo za kuzaa afu hujaolewa, harusi hakuna nini bwana, tusizoeshane hivyo. Sisi ni vioo vya jamii. Unajua wadogo zetu mtaani wanajifunza nini? Yani wanachukulia kuzaa ni kitu hizi tu, yani unazaa unaendelea na mitikasi zako, au vipi wanangu? Kama nimepuyanga mnipange, mimi nijue kosa langu limekalia wapi. Sema hivi nilivyoona mimi. Unajua nini? Endelea kuitizama Hot Chamber. Nimekupanga pia kwamba nitakuja nitamention wanangu. Niko na wanangu kibao, najua niko na kina Rehema Abdalla, kina nani nani. Bwana, kuna mwanangu pia kutoka Oman ananiandikiaga sana hivyo pia. Nitafurahi nikiona ujumbe wako. Endelea kuitizama Hot Chamber HOT. Mimi ni Samba, anaitwa Hamisa Mobetto. Saa bwana na enjoy sana. Sema sitamani kusign out ila fresh kwa sababu time yangu imekata, na nikiwa na time nyingine tena baadaye basi nitarudi, tutaendelea kufahamishana mambo kibao hapa hapa kwenye TV yako ya Hot Chamber. Nikujuze tu kwamba hakuna ambacho kimeharibika, kila kitu kipo under control. Kwa hiyo kama wewe ni mshikaji wangu, kama wewe ni mwanangu, kama wewe ni chama la wana, fanya hivyo, tuendelee kupeana mawazo ya hapa na pale. Sisi ni kama wajasiriamali, tumekaa kwenye kikundi kimoja, tunaanza kubadilishana mawazo, au vipi bwana? Shout out kibao kwako wewe mwanangu. Mimi na sign out mpaka mida ya baadaye baadaye tena.